Ndio maana saizi, subiri hapo. Ndio maana saizi mimi nikisoma Biblia simuoni nabii hapo Tanzania. Leo manabii wapo, lakini wako chini. Hao wote wanaonekana kwenye ma TV hao. Hamna nabii, hamna nabii pale. Unakuta mtu anakutabiria, ehe, wewe jana saa 8 mchana ulikula ugali na maharage. Ndio baba, ndio baba. Ukaanza kutoa mishuzi, ndio, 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 ndio baba, usiku saa 6, ndio, ndio. Unabii ambao ujengi mauna maana. Anasema mimi ni nabii, ninafungua patani za simu yako. Eti nabii anafungua patani ya simu yake ndio mtu anamwita nabii. Yaani vitu ambavyo ni upuuzi, havina maana. Sasa mtu akifungua patani ya simu yako kuna faida gani juu ya ufalme wa mbinguni? Au mtu anakutabiria jana nguo ulizovaa kuna faida gani juu ya ufalme wa mbinguni? Yaani ni vitu vya kipumbavu. Kwa hiyo ukianza kuangalia kwanza, hakuna mtu ambaye anaweza kumwambia ukweli mfalme kama Mikaya alivyoongea. Hakuna mchungaji ambaye anaweza kumwambia kiongozi au mfalme kama Mikaya alivyoongea. Haleluya. Lakini saizi kama ndio mimi kuwa ni Baraka hapa, amekuja mtu kanisani hapa ni kiongozi, nitaanza kumtabiria mazuri. Wakisema mtabirie, ninahitaji kutabiriwa au Roho wa Mungu anasema, Roho wa Mungu anasema ninaona ukiwa kiongozi miaka mpaka 30. Ni uongo, ili mradi aongee kitu aache fungu hapo kanisani. Naye kiongozi atapenda, atapiga makofi, amina amina, atatoa fungu. Lakini ukimwambia wewe kiongozi, Mungu ananiambia kwamba kwa kuwa umetenda kosa hili na hili, hautafika mwaka fulani. Inatakiwa ili ufike mwaka fulani utengeneze jambo hili, utaona kama ijaja defender hapo, utaona kama yeye defender hapo. Sasa hivi unakuta defender hii hapa nini? Hao manabii uongo ametabiri uongo kwa kiongozi ndani. Ewe, kwa ukweli unapingwa, lakini Mikaya alimwambia yoyote atakayeenda kinyume na nabii wa kweli lazima aumie. Yoyote, yani haijalishi atauawa, haijalishi atakutana na vita gani, lakini endapo nabii wa Mungu akasimama juu ya taifa fulani, juu ya ulimwengu, akazungumza kwamba jambo hili si jambo la halali, haleluya, yule kiongozi akaenda kinyume kwa sababu ya nguvu aliyonayo, lazima aumie. Yaani hata kama sio leo, lakini lazima umie. Ndivyo ilivyo. Ukienda kinyume na sauti ya nabii kanisa, hauwezi ukafanikiwa. Lazima umie, lazima ukutane na shida. Ukienda kinyume, haleluya, na sauti ya nabii kwa sababu ya fedha zako, kwa sababu ya uongozi wako, kwa sababu ya udaktari wako, kwa sababu, haleluya, ya maisha yako mazuri, utafeli. Endelea Mikaya hapo chini.
Na alipokuja kwa mfalme, mfalme
Mikaya alipoenda kwa mfalme sasa, akamwambia, yaani wazi wazi, mfalme, sikiliza nabii huyo, walinzi wako hapo, mabodyguard na mitutu wameshika hivi, sura zenyewe tunaita sura za nini?
alimwambia, Je,
Za kibandi.